Staili za kuimarisha uume uweze kulinda kwa ufasaha zaidi. Kama ulikuwa ufahamu, basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya ili uume uweze kulinda kwa ufasaha zaidi na kuimarika vizuri zaidi. Tambua kabla ya kufanya mapenzi ni vema zaidi ukamkatikia mumeo kwa ufanisi zaidi. Kwa jinsi unavyokuwa katika kiuno hivi, unakuwa unafanya mwanaume anakuwa anasisimka zaidi. Kabla ya kukuvua ni vizuri zaidi kuanza kukata mauno kwa unakuwa unajisugua pale kwenye uume taratibu. Utamfanya mwanaume aweze kusimamisha uume wake kwa ufasaha zaidi. Kwa jinsi unapokuwa unakata kiuno, hakikisha unakuwa unakata kiuno taratibu, unakuwa unajisigina katika uume wake huyo mwanaume. Mwanaume atasisimka zaidi. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ya kufanya uume uweze kulinda kwa ufasaha zaidi. Tambua kuwa kuna baadhi ya wanaume ambao ni lazima kwanza wachezee ili uume uweze kusimama kwa ufanisi zaidi. Kwa sababu asilimia nyingi ya wanaume wengi wamefanya masturbation. Asilimia 99, labda mimi peke yangu. Labda mimi peke yangu, lakini asilimia 99 ya wanaume wote wamefanya masturbation. Kwa hiyo tambua kuwa kuna baadhi ya wanaume ambao ni lazima kwanza uwachezee kwa ufanisi zaidi ili uume uweze kusimama kwa ufanisi zaidi na pia mwanamke ukapata raha zaidi. Kabla ya kuvuana nguo, ni vema zaidi wewe mwanamke ukamkatikia mwanaume akiwa amesimama katika hengo au amesimama mbele yako. Kwa hiyo unasogeza kiuno afu unakuwa unakata kiuno taratibu hivi. Ehe. Baada ya hiyo staili mwanaume atakaa kwenye kiti au kwenye kitanda. Ehe. Utaanza kumvua au kuvuana nyote kwa pamoja nguo, lakini kipindi mmeshamvua mwanaume nguo, hakikisha unakalia uume, sio unakalia uingie ndani, hapana. Unakalia, yaani unauweka kwa juu hivi, alafu unakalia hapa kwenye yani ni kama wiko, yani kama huu mkono mfano uume, lakini unaukalia hivi. Alafu unaanza kukata kiuno taratibu, unakata kiuno taratibu. Ni staili mojawapo ambayo inaweza kufanya uume uweze kulinda kwa ufanisi zaidi, kwa sababu unapofanya hivyo unafanya mwanaume asisimke zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo ukizitumia tu rahisi zaidi mwanaume kusimamisha uume kwa ufanisi zaidi na ukapata raha zaidi. Kwa hiyo nitambua kuwa ni staili mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwanaume akaweza kusimamisha uume kwa ufasaha zaidi, na pia wewe mwanamke ukapata raha zaidi pindi unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo staili mojawapo, mwanaume anakuwa amekaa hivi, alafu unakuwa unakatika kiuno taratibu kabla ya kuingiza uume. Pia jambo lingine au staili nyingine ya kuweza kufanya ni kunyonya uume. Jinsi unapokuwa unanyonya uume, hakikisha unafuata hatua ambazo nimezungumza katika video iliyopita. Kwa hiyo kama hujaitazama hiyo video, basi ni vema zaidi ukatazama video zangu katika channel yangu ya Daima Kiganjani, hiyo video ya kuweza kunyonya uume, ili uweze kufanya uume uweze kulinda kwa ufasaha zaidi. Lakini kama wewe sio mpenzi wa kunyonya sehemu za siri za mwanaume, basi kuna njia nyingine ya kuweza kufanya ili mwanaume aweze kusimamisha uume wake kwa ufanisi zaidi. Hakikisha unashika uume wa mumeo, unaanza kujipitisha katika kisimi chako. Jinsi unapokuwa unapitisha katika kisimi chako, unapandisha unashusha, lakini hakikisha kile kichwa ndicho kinakuwa kinachezea kisimi chako. Utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi, na pia uume uweze kulinda zaidi, kwa sababu jinsi unapokuwa unashika kisimi alafu unasugua na uume wa mume wako, unafanya mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo unakuwa unapandisha unashusha, I say mwanaume atapagawa zaidi na zaidi, kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anakuwa anaupata. Kwa hiyo unashika uume unakuwa unapandisha katika kisimi. Kwa wale ambao hawanyonyi sehemu za siri za wanaume, kwa sababu kuna wengine ambao wanaona kinyaa, kuna wengine ambao wanaona wanaweza kupata kansa. Lakini kutambua kuwa unapokuwa unafanya tendo la ndoa, tambua kuna mbinu mbalimbali za kuweza kumfurahisha mpenzi wako, sio kwamba mpaka kunyonya uume, hapana. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kuwa unaweza kushika uume wa mumeo ukawa unapandisha katika kisimi chako, unapandisha unashusha, inafanya mwanaume anakuwa anapagawa zaidi au utamu anapata utamu zaidi. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua hilo ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na zaidi.
Pia jambo lingine la kuweza kumfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi au staili nyingine ni kulala kifo cha mende. Kifo cha mende nafikiri kila mmoja anaifahamu, lakini ni vyema zaidi ukaniangalia jinsi inavyokaa nani kifo cha mende ili uweze kumfurahisha mumeo na pia uume uweze kulinda kwa ufanisi zaidi. Unakuwa unalala chali hivi. Kifo cha mende unalala chali. Alafu mwanaume anapoingiza uume unakuwa unakata kiuno taratibu, unakata kiuno, utafanya mwanaume aweze kudindisha kwa uume mkuu, yaani uume uweze kudinda kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi unakata kiuno taratibu, au unakuwa unasogeza hivi kiuno taratibu, unafanya mwanaume aweze kudindisha uume kwa ufanisi zaidi na zaidi. Pia jambo lingine au staili nyingine, hakikisha wewe mwanamke unatanua miguu hivi, alafu mwanaume anaingiza uume, unakuwa unakana kwamba unajisukuma pale kwenye uume, utafanya mwanaume uume uweze kudinda kwa ufanisi zaidi. Lakini hakikisha kipindi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, hakikisha mwanaume unapoona kaanza kupata raha zaidi, kwa sababu wewe mwanamke unafahamu kuwa mwanaume anataka kukojoa kwa muda gani, na pia mwanaume anafahamu kabisa kuwa unataka kukojoa muda fulani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wewe mwanamke unapoona mwanaume kapata raha zaidi, unabadilika staili, unabadilisha staili ili mwanaume asiweze kumwaga haraka. Sio kwamba eti mwanaume anadumu muda mrefu kufanya tendo la ndoa. Ni vyema zaidi kutambua kuwa punde unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unapohisi kutaka kushushia shahawa, ni vyema zaidi kubadilisha staili ili mwanaume au wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi, kwa sababu baadhi ya wanawake hawafahamu utamu wa kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapoona mwanaume anataka kumwaga, unabadilisha staili, alafu au unamchomoa uume wake, unaanza kumpapasa. Itafanya mwanaume arudishe zile sperm katika mwili wake, alafu ukirudia tena inakuwa muda mrefu. Kwa hiyo ni staili mbili mojawapo ya kuweza kufanya uume uweze kulinda kwa ufasaha zaidi na kuimarika kwa muda mrefu, na ukafanya tendo kwa muda mrefu na ukafikishwa kilele kwa ufasaha zaidi. Nafikiri umeweza kufahamu ni utundu gani ambao unaweza kufanya ili uweze kumpagawisha mwanaume na aweze kudata zaidi na zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankola. Lengo langu ni kuweza kufundisha mambo mbalimbali ya mapenzi au tendo la ndoa mnapokuwa katika suala ya sita kwa sita. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama, lakini kama ni mara yako ya kwanza, ni vema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na pia ukashare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Lengo la chaneli yangu ni kuweza kunusuru staili mbalimbali au kuweza kufundisha staili mbalimbali za mapenzi. Sijaja kuharibu jamii, hapana. Lengo langu ni kuweza kufanya ndoa yako endelee kudumu zaidi. Kama utanichukulia ndivyo sivyo, sawa, lakini lengo langu nimeweza kufikishia ujumbe wangu ambao naufahamu, ijapokuwa sijaoa, lakini naufahamu au nafahamu mambo ambayo yanaweza kunusuru ndoa yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili uweze kuwa mtundu zaidi katika kufanya tendo la ndoa na kuweza kunusuru ndoa yako iendelee kudumu zaidi na zaidi. Naitwa Isaac Kanyankola.